Miaka 8 niliumwa mguu mmoja wa kushoto nikapooza. Wa mguu ulipooza kabisa, nikawa nikitaka kusogeza na sogeza na mkono. Hapo ilikuwa 99, nilikuwa na miaka 8. Nikawa nimekaa sana hospitali ya Dareda, baadaye nikapelekwa hospitali ya KCMC. KCMC wakanipa gongo moja la kutembelea. Nikawa naruka na gongo moja kwa sababu mguu wangu moja haufanyi kazi. 2002 nikiwa darasa la pili niliugua mguu mwingine kwa staili ile ile ya mguu wa kwanza. Nilikaa sana hospitali ya Haydom. Haydom baadaye wakanirudisha nyumbani, wakasema hatuoni ugonjwa, wakanirudisha nyumbani. Nyumbani wakanitengenezea gongo moja. Kwa hiyo nikawa natumia magongo mawili, gongo nililotengenezewa nyumbani na gongo ambalo nimepewa hospitali ya KCMC. 2003 nikapewa baiskeli ya walemavu. Nikawa ninasukumwa na ile baiskeli ya walemavu nikiwa darasa la 3. 2004 nikiwa darasa la 4 niliumwa uti wa mgongo ukawa umejikunja hivi unavyouona wewe. 2004 ndio mgongo ulijikunja nikiwa darasa la 4. Ulipojikunja sikuendelea kurefuka, nilibaki na urefu huu wa darasa la 4. Kwa hiyo usione kwamba nilizaliwa hivi, hapana, ni magonjwa ndio maana nikawa hivi. Lakini bado ninamtukuza Mungu katika yote. Amina. Lakini 2005 nikiwa darasa la 5, siku moja Jumapili moja nimetoka na rafiki zangu kanisani, tukaona tangazo la mkutano wa Injili. Hapa ninataka nikufundishe kuhusu imani, mwana wa Mungu. Kuna nguvu kubwa sana katika kuamini na kuna nguvu kubwa sana katika kutamka.